Kweli kama nilivyosema kwamba nilikataa makampuni mengi sana ya betting. Sio kitu ambacho nilikuwa nimeona kwamba ni kitu ambacho I really wanna do it kwa nikiwa sina uweledi. Kwa hiyo ikabidi nikae chini kwa sababu sikutaka nitangaze betting ya kuumiza watu. Unaelewa bwana? Ni sikutaka nitangaze betting ya kuumiza watu. Ni kwamba hey, bwana akifungwa wewe, akipigwa kiatu, akipigwa kadi nyekundu wewe ndo unakuwa umechukua. Unajua zile umebeti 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 mkeka wa buku mbili unataka milioni 70. Sikutaka hivyo. Kwa nataka nitengeneze betting ambayo kwangu mimi pia nitaifanya kama ni siasa, ni pia ukiweka shilingi 1,000 yako wewe jaribu tu shilingi 1,000. Kama mwenzako anashinda, usiposhinda wewe basi utashinda kesho. Ukapata milioni 200,000, unaweza ukapata pikipiki kama hizi hapa, unaweza ukapata guta na maisha yako mengine yakaendelea. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue pia kwamba okay, faida ni nini mpaka yule mtu wa mwisho. Lakini nikaona kabisa kumbe nikifanya hivi inaweza ikanirahisishia kile kidogo ambacho nachokipata mimi kufanya vitu vingine, kwa sababu I'm sorry to say this, lakini nyumbani kwangu ni Watanzania wenzangu na ilikuwa sio vizuri kuzungumza, lakini nimejiwekea hiyo kawaida kwamba lazima nilale na change, kwa sababu nikiwa naamka asubuhi nikiwa naenda gym lazima utakuta watu pale nyumbani pale. Sasa huwezi jua mtu ametokea wapi, ndio that kwa ile change inakuege tu, yani kwamba okay, lazima nilale na change ili asubuhi nafanya hivi. Kwa nikaona inawezekana kuna watu wengi sana wanahitaji, na kiukweli siwezi nikamaliza kwa kidogo ninachokipata mimi nikinunue chakula nilishe familia yangu, lakini niweze kuwa handle watu. Inawezekana mtu anaweza kuja hapa ni mtu ametoka Tegeta, lakini kuna watu wametoka Mbeya, kuna watu wako Mwanza. Nikasema nikitengeneza platform hii nikaiweka, watu wakawa wanachangiana wenyewe kwa wenyewe, wanachukua huyu wanachukua huyu, lakini pia mimi nitakachokuwa nacho pia niwe naongezea hapo hapo, lakini pia niziite kampuni kama hivyo King Lion, kutumia ushawishi yangu mimi, kwa sababu nikisema King Lion is the best motorbike, mimi sizungumzi kitu cha uongo. Kwa it means kwamba wewe utajua kabisa this is best motorbike, lakini pia kwao ni inasaidia kumfikia mtu kujua kwamba okay, ukweli ndio upo, lakini unasaidia kujulikana kwamba King Lion the best pikipiki kupitia Harmonize. Kwa means kwamba still giving back to community, give back to society. Kwa hiyo hiyo ndio wazo lililotoka.
Watu wamesikia wanamuona huko.
La tatu hilo.
Sasa watu wamesikia wanamuona wanasema kama anapiga hela nyingi sana naye ameamua
Ah, mimi sijawahi kusikia kama ana kampuni inaitwa Bukua Milioni. Anyway, but speaking of betting, kama nilivyokuambia betting yangu haifanani na mtu yoyote. Ningetaka kufanya hivyo, nishapokea offers nyingi sana za betting long time ago. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue mpaka mtu wa mwisho anafaidika nini. Nijue kabisa kwamba oh, kumbe mtu wa mwisho hapati chochote, basi nitatengeneza kiasi fulani nitakachokuwa kinaingia, basi niwe na yule mtu wa mwisho ambaye hajashinda yule mgonjwa hospitalini. Kuna makundi tofauti tofauti, kuna machinga, kuna dereva boda boda, ndo kama hivyo wanajiokotea, kuna wakulima huko. Umeona basi. So depend tu na wewe kwamba unajaribu kwa kiasi gani. That's the main idea. Kwa hiyo kuhusu hivyo vingine, kiukweli mimi majibu sina, ingawa nimekuambia kwamba nitajibu kila tuendelee. Hajamaliza la tatu. Ndio
safari zako za kasino labda ndio zimekushawishi wewe ujiingize kwenye masuala ya kuwa mamilioni.
swali zuri sana. Ujue bana, ukisikia mimi nimeenda casino somewhere, but ujue labda I have a meeting, business meetings. Na kiukweli ni sio muongo, nafahamiana na wamiliki wa casinos tofauti. Kama ingekuwa casino ndo sababu ya mimi kufanya hivyo, basi ningekuwa nishafanya miaka mingi sana. So most of people, watu ambao wanafanya gambling ni watu ambao wanafahamiana nao. Ukisikia bana Harmonize tumeona casino, maybe I'll go with my wife have a dinner hatuwezi kutaja brand ya kinywaji tunachokunywaga, lakini wengi wanakifahamu. So I always take her for dinner kwa sababu bwana, watu wa makasino kunakuwa na machifu wazuri sana, wako na machifu wazuri sana, wanatokea su China su wapi, wanapika vizuri sana sasa, especially vyakula ambavyo havina mafuta. So I love to go to casino, na kama ingekuwa hiyo ndio ingekuwa sababu, ingekuwa nishafanya miaka mingi sana. By the way, I don't gamble, ndio kwa gamble yangu ya kwanza bukua milioni, nitakuwa naweka 1,000 moja, mimi nachungulia. Mzigo ukinidondokea na mimi naweka hapo hapo. Huwezi jua bwana. Huwezi jua upepo wa mtu.
Level naye pia nadhani ni mshikaji wangu sana. Yaani mtu akubeti pia. Ile milioni 500 alizosemaga kwamba uling'anya.
Kweli hiyo story mimi mwenyewe nimesikia. Unajua ubaya ni kwamba mimi sio mtu wa kuongeaga sana. Kwa hiyo kitu kiwe nazungumza, natafuta tu positive way, unaelewa, yani kwamba mimi sio mtu wa kupenda vita. Kwa hiyo ndio maana umeona sikuongea chochote mpaka Baba Levo is my friend. Kwa hata mtu umsikia anazungumza vipi, Harmonize hivi na hivi na hivi. Sasa mwingine anazungumza tu. Unajua kuna msemo anakuambia distance isikupe kiburi, kutana na mtu. Huo msemo mimi naupenda sana. Kwa hiyo napenda unakuta mtu anazungumza kabisa, anazungumza Harmonize kama anakuja kukutana naye hivi, bro vipi? Salama, uko fresh. Kwa mfano kama 2 weeks if I'm not mistake, kama mwezi hivi uliona video moja mimi nimepost H Baba tuko naye studio. So mimi nilikuwa niko studio, yeye akawa anaingia, kwa hiyo kabla H utaenda kuisema vipi sensema, kama hakutegemea, ndio unaona kama ameongea paka kama fadhaika. Sensema ni nyimbo nzuri. So I'm just like that.
Kwa hiyo pale sio kwa video.
Hapana, that was Wanene studio. Kwa hiyo mimi hata mtu haya anazungumza vipi, naamini bwana, industry inaendeshwa na vitu vingi sana, na ukiona mtu anafanya kitu hata kiwe kibaya, basi kiwe kinawika, basi ujue kina faida kwa watu wengine. Inawezekana kisiwe na faida kwako, lakini kina faida kwa watu wengine. Kwa mimi najaribu tu kuangalia njia gani ambayo ni positive, ni nzuri, ambayo haiwezi kutuletea matatizo. Na ndio maana umeona hata mambo nilivyosikia, sio mambo ya polisi, ameingia hadi kwenye mambo ya polisi. Unajua mtu ukimlalamikia alafu akimlalamikia mtu alafu ukaenda baadaye wewe ukaonekana tu umeamua labda umefuta kesi, anaweza kukushtaki, unajua. Anaweza kukushtaki. Kwa hiyo lazima tu utumie busara, na kwa kuwa sisi ni watu wazima na tuna akili timamu and we will know how industry inavyoenda. Muda mwingine inahitaji tu maneno ya kuwafanya watu busy huko wakiona wanachapa kazi katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo we understand, tunaangalia tu ni njia gani ni nzuri ambayo we sit down na we present katika jamii, kwa sababu at the end of the day sisi ni vijana wa mama. Mama hapendi kelele, anataka tufanye kazi. Kwa hiyo akiona Harmonize hii imekuwa kwaje, kwani ni serious? Kwa hiyo find a way. Kwa hiyo Baba Levo is my friend, he is my brother. Ni mtu ambaye anajituma sana. Congrats, tumeona amefungua media mpya. Tumeona kwa kiasi gani naye pia anajaribu kutengeneza, kuweka mchango katika jamii, ni pia awe naye pia mlipa kodi, aweze kuchangia miradi ambayo inakamilishwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nothing serious ni Baba Levo.
Baada ya hii kweli kuna watu ambao
Ngapi hilo? Anasema muda hautotosha, nimegundua. Video. Sawa. Go ahead mami.
Ah, tuendelee.
Ndio.
Bongo Trendy TV.